Haleluya, haleluya. Sawa, leo ni kila mtu anauliza swali lake, sawa, la kimaandiko na apewe jibu kimaandiko.
Sasa we sa vile Mkristo, mama yako akianza kutuma sa vile kwenda leteana pombe pale, na banasema usikosee mamako adabu wala babako adabu, akikutuma usikatale, mtu anaweza fanya aye pale?
Okay, rudilia tena swali lako. Unataka kuuliza ya kwamba mtu ameokoka
Yeah.
yuko na wazazi ambao hawajaokoka, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Ambao wanapiga pombe, hii pombe ya kienyeji kanyanga, eh?
Yeah.
Na wanakutuma ufanye kazi kwa ajili ya ile pombe. Kwa mfano, wewe kama umeokoka utafanya aje?
Yeah.
Nimesema hata kama Biblia inasema ya kwamba usikosee wazazi wako, lakini wazazi wakikutuma katika mambo ambayo yako kinyume ya neno, unapaswa kuwarudisha kwenye neno. Wewe si umeokoka? Wao si wanajua kama umeokoka? Then you tell them, unamwambia ndiyo baba, nasikia unaniambia niende niibe, kwa mfano. Unamwambia mimi nimeokoka na neno linakataza mtu kufanya nini? Kuiba. Very simple. Huwezi ukafanye kitu ambacho neno linakukataza, ijalishi ni nani anakutuma. Unaelewa vizuri? Neno linakataza kwa mfano mtu kudhulumu mwingine, awe mama yako, awe baba yako, awe rais wa nchi, awe mkuu wa mkoa, akikutuma nenda ukadhulumu mtu, wewe kama Mkristo hupashwi kwenda kudhulumu mtu. Hivi tunaelewana vizuri hapo? Tulikuwa na ndugu mmoja ambaye ni askari jeshi, huu ndugu hapo juu, si ni jeshi? Tulimwambia hivi, hata kama wewe ni askari jeshi, wakuu viongozi wa jeshi wakikutuma kununua pombe usiende. That is what we told him. Yeye akasema ni vigumu mzee, mimi yani kwetu katika kazi ya kijeshi kamanda ananituma mimi alafu mimi nikatae, hai, itakuwa mtihani mkubwa. Sisi tukamwambia uwe mtihani mkubwa usiwe mtihani mkubwa, huwezi ukafanye kosa, hata kama ni kamanda anafanya nini, anakutuma. Kwa nini? Kwa sababu katika swala la uzima wa milele ni wewe na Mungu wako, na siku utakayokufa hakutakuwa excuse ya wewe kujieleza kwamba ule alikuwa baba, alikuwa mama, ndo alinituma nifanye mambo mabaya. Hapana. Kwa hiyo ukitumwa kufanya kitu kilicho kinyume ya neno, ijalishi nani amekutuma, huwezi ukakifanya. Hata wale wanawake ambao wameolewa na wapagani, sawa, wewe ni Mkristo lakini mume wako ni mpagani. Neno linakuomba kuheshimu mume wako, kutii mume wako, lakini huyu mume wako akikutuma kitu ambacho ni kinyume ya neno, hapana. Utamwambia pale hapana. Kwa nini? Kwa sababu ni swala lingine kabisa la uzima wa milele ambalo ni tofauti na yeye. Wewe kuwa mme mke, hiyo hayo mahusiano yenu yanaishia hapa duniani, lakini baada ya duniani kuna maisha mengine ambayo ni zaidi ya yale maisha yenu ya mme na mke. Kwa hiyo Mkristo lazima awe mtu mwenye kuwa na msimamo kwenye neno la Mungu. Vihivyo visihivyo, simamia kwenye neno. Ni Mkristo hawezi kwa kesi yoyote ile, kwa sababu yoyote ile, ijalishi ni sababu gani, Mkristo hawezi kuacha neno. Vous devez rester solide debout à la parole. Hata kama sheria ya nchi ndio inaruhusu kuua, na wewe ni Mkristo huwezi kuua. Don't kill, sababu neno linakataza kuua, haswa kuua damu isiyokuwa na hatia. Sababu yule ndugu wa jeshini labda naye aliuliza swali kama hilo, akasema sasa mimi ni askari, nikienda vitani adui anakuja, nisiue? Tukamwambia ndugu, sasa wewe ni jeshi. Jeshi maana yake nini? Ukiona adui huwa. Kibaya ni usiue mtu ambaye damu yake haina hatia, hapo utabeba damu ya watu mikononi. Lakini adui anakuja, mko vitani, neno linakuruhusu huwa, ila tu usiue mtu ambaye nilikuwa na Fizi, nilikuwa naenda hubiri Fizi kwenye ile kanisa letu la Fizi. Sasa pale kanisa la Fizi kuko wanajeshi wengi sana. Sasa nikaona hapa kuna wanajeshi wengi, nikasoma ile vesi ile ya Yohana, wanajeshi wanakuja kumuuliza wakati Yohana alikuwa anabatiza watu kwenye mto wa Yordani, wanajeshi na wao wakaja wakamuuliza, na sisi wanajeshi tufanye nini?
Yohana alijibu wale wanajeshi pale mambo kama mambo matatu au manne hivi, na akawaambia jambo la kwanza, watosheke na mishahara yao. Jambo la pili, wasizulumu mtu, wasimnyang'anye mtu kitu kwa nguvu. Sasa nikaambia wale wandugu wanajeshi pale, ndugu, nyinyi ni wanajeshi wa Kongo, lakini kumbuka, zaidi ya kuwa wanajeshi wa Kongo, nyinyi pia ni Wakristo. Kwa hiyo mko katika kazi ya jeshi, lakini pia nyinyi ni Wakristo, na kinachowaongoza katika kazi ya jeshi nje ya sheria zenu za kijeshi, mnaongozwa na neno la Mungu, neno la Mungu. Na neno la Mungu lina nguvu kubwa kuliko sheria zenu za kijeshi. Kwa hiyo wapendwa, neno la Mungu linasema hivi, nyinyi askari jeshi, toshekeni na mishahara yenu, msidhulumu mtu mali yake. Hey, ilikuwa neno ngumu, na alikuwa pale kanali, ndugu mmoja hivi kanali, akasimama kanisani akasema, ndiyo baba, lakini mishahara yetu ni midogo. Un soldat qui me dit ça en pleine église, lakini mishahara yetu ni midogo. Nikamjibia pale pale nikasema, hata kama mishahara yenu ni midogo, neno alikusema ukiwa na mshahara mdogo dhulumu. Hapana, neno linasema mtosheke na mishahara yenu. Pourquoi je vous donne cet exemple? Pour vous dire que hakuna sababu yeyote ya kufanya kilicho kinyume. Nafikiri hilo swali limemalizika. Una swali lingine? Biadu?
Mimi kwa swali moja, sa vile unafanya zambi moya leo na ulikuwa Mkristo. Sa vile ukifanya zambi leo na Mungu anakia hiyo siku hivyo na wote na kuzimu ama.
Unafanya dhambi leo na hiyo hiyo leo Mungu anakuja na ulikuwa hujatengeneza ile dhambi. Kitu cha kwanza ni hivi, unanisikia vizuri? Mungu, kama kuna kitu Mungu hataki ni dhambi. Kama kuna kitu Mungu hataki ni nini? Ni dhambi. Kama kuna kitu cha kukimbia ni nini? Ni dhambi. Dhambi ni mbaya kuliko kuzimu, sababu dhambi ndio inakupeleka wapi? Kuzimu. Kwa hiyo usiseme eti unakimbia kuzimu na huku unafanya dhambi, maana yake unafanya mchezo ule ule, sababu ukifanya dhambi ndio unaenda wapi? Kuzimu. Kwa hiyo huwezi kimbia kuzimu kama hujakimbia kufanya nini? Za dhambi. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kwanza cha kukimbia ni dhambi. Mkristo hapaswi kufanya dhambi. Tunapatana vizuri hapo? Mungu hataki kuona dhambi kwetu sisi wa Kristo. Mungu hataki kuona sisi tunaanguka. Mungu anataka tuone tunadumu na kuishi katika utakatifu. Mungu anataka daima, kila siku, kila sekunde, kila dakika atuone tuko safi. Lakini kumbuka, huwezi ukazuia ndege isipite juu ya kichwa. Ndivyo kisi nabii alisema, huwezi kuzuia ndege isipite juu ya kichwa. Lakini sasa kuacha ile ndege ikae juu ya kichwa chako mpaka ijenge chicha juu ya kichwa, mpaka itege mayai juu ya kichwa, mpaka itotokole watoto juu ya kichwa, huo sasa ni uzembe wako. Unaelewa hapo vizuri eh? Ina maana huwezi zuia mawazo mabaya kupita kichwani mwako. Tuko wanadamu, lazima yatapita. Hakuna mtu atakwambia kwamba yeye aangukaje. Hakuna. Kila mtu anaanguka. Mawazo mabaya yanapita kichwani fyup. Lakini sasa dawa ya mawazo mabaya ni kuwaza kinyume ya yale mawazo na kukemea yale mabaya. Kwa mfano ukiwaza, sababu kuna watu mawazo mabaya tu, mawazo mabaya tu. Sawa? Kwa mfano unawaza naweza nikaue hapa. Unasema pale pale mawazoni mwako, koma sina kwa jina la Yesu. Sisi siku hizi tunasikia neno hatuna mtu dumu hapa duniani. Na tunasikia katika neno la leo ya kwamba vita havikuanzia duniani. Si ndio hivyo? Vita vilianzia wapi? Vilianzia mbinguni. Kwa hiyo dhambi haikuanzia duniani. Dhambi ilianzia wapi? Mbinguni. Baadaye vita vikatoka mbinguni ndio vikashuka wapi? Duniani. Na tukaambiliwa kwamba shamba la vita ni kichwa cha mwanadamu. Ina maana mahali ambapo walichagua kupigana hivyo vita, vita kati ya Mungu na Shetani ni wapi? Katika kichwa cha mwanadamu. Kwa hiyo hii kichwa cha mwanadamu ndio shamba la vita. Sasa wewe kama mwanadamu, kila mwanadamu automatically anageuka kuwa shamba la nini? La vita.
Kwa hiyo Mungu ambacho hataki kwetu sisi kama ambao wa Kristo ambao tumeokoka ni kufanya dhambi. Hataki. Dieu ne veut pas ça. Il veut toujours nous voir saints. Lakini bado kuna swali. Dhambi ni nini? Nyinyi si mnajua jibu lake. Mnajua dhambi ni nini, si ndivyo?
Ndiyo.
Dhambi ni nini?
Zambi ni kutokuamini neno la Mungu.
Dhambi ni kutokuamini neno. Christina, dhambi ni nini?
Dhambi ni kutokuheshimu neno la Mungu.
Okay. Kifupi, dhambi ni kutokuamini neno. Sawa?
Mm.
Kivipi sasa? Chochote kilicho kinyume ya neno la Mungu ndio inaitwa mbegu ya itilafu. Utasema ina maana kuiba sio dhambi, kuzini sio dhambi, kutukanana sio dhambi. Hayo ni matunda ya dhambi. Iko hivi, unaiba kwa sababu hauamini neno linalosema usiibe. Usiibe si neno la Mungu?
Ndiyo.
Aha, neno la Mungu ndio linasema mtu asiibe.
Asi.
Sasa ukikosa kuamini lile neno, ukikosa kuamini lile neno linalosema usiibe, hata kama hujapeleka mkono kuiba, tayari wewe ni mwizi. Mnapata vizuri hapo eh? Kwa hiyo dhambi sio pale unapopeleka mkono kuiba. Dhambi ni pale ulipokosa kuamini lile neno. Kwa hiyo dhambi ni nini? Ni kutoamini neno. Ile kitendo cha wewe kupeleka sasa mkono kuiba ni madhihirisho ya kitu kilichokuwa ndani yako. Unaweza ukakose kuamini neno mwaka huu na ukaje sasa kupeleka mkono kuiba baada ya miaka 5. Sasa haimaanishi ya kwamba umekufanya ile dhambi leo. Hiyo dhambi uliifanya tangu miaka 5 iliyopita, ikaja sasa ikadhihirika leo. Hivi mmeelewa vizuri hapo? Mmepata picha?
Mm.
Okay, niwape mfano mwingine. Si neno la Mungu ndo linasema usizini?
Ndiyo.
Neno la Mungu ndo linasema usizini.
Sizini.
Sasa kile kitendo cha wewe kutokuamini lile neno, unakataa lile neno, hauamini lile neno, kile kitendo tu cha wewe kutokuamini lile neno, moja kwa moja wewe ni mzinzi. Hata kama hujafanya hicho kitendo, lakini mbele za Mungu tayari wewe ni mzinzi, kwa sababu huamini neno linalosema usizini. So sasa unapoenda sasa kufanya lile tendo, sio siku ile uliofanya tendo ndio umefanya dhambi. Ulifanya dhambi tangu siku ile ulipokuwa hauamini. Hivi mnapata vizuri hapo eh? Mnapata vizuri hapo eh? Aha. Ina maana yeyote ambaye haamini neno yuko katika dhambi, tena dhambi zote. Vous comprenez? Sasa dhambi ni nini? Dhambi ni kutokuamini neno. Na neno gani? Neno la wakati, tena neno lote, hapana neno nusu. Neno lote. Hapo ndio inapaswa kuwa makini sana, ili mtu afike hatua. Ndio maana Yesu alisema hivi, amtazamaye mwanamke kwa macho ya tamaa amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa nini amezini naye? Kwa sababu haamini neno linalosema usizini. Hivi mmeelewa vizuri dhambi ni nini? Hiyo ndio inaitwa nini? Dhambi, kutokuamini neno. So ukiulizwa popote pale dhambi ni nini? Dhambi ni kutokuamini neno. Full stop. Usiingie mu madetail, oh, dhambi ni kuiba. Oh, sasa kuiba nini? Kuiba ndio nini? Sababu mtu anajulikana mwizi ile siku ambayo amepeleka mkono ameshikwa. Kwa Kibembe wanasema wabunjwa imivi. Wabunjwa imivi. Maana yake ambaye ameshikwa mkono anaiba ndio mwizi. Sasa hiyo kauli sio kweli. Sababu mwizi unaweza ukawe mwizi na wewe hujaiba kwa mkono wako. Unaweza ukawe mwizi vipi na wewe hujaiba? Ni wakati huamini neno linalosema usiibe. Yaani mtu yeyote ambaye haamini neno, hata kama hajafanya kile kitendo, tayari yuko katika dhambi. Comprenez là-bas? Mtu yeyote ambaye haamini neno. Niwape mfano mwingine. Neno la Mungu ndo linasema heshimu baba na mama yako, si ndivyo? Sasa wewe unaweza ukakaa hapo na hauamini lile neno. Sasa kitendo cha wewe kutokuamini lile neno, hata kama hujawahi kutukana mama yako, hujawahi kumpiga mama yako, ila kitendo cha wewe kutokuamini lile neno mbele za Mungu tayari uko katika dhambi.
Kwa hiyo ili kwamba usiwe katika dhambi, uamini neno. Kwa hiyo swala sio tu kuonekana kwa nje, swala ni ndani, na ndio tatizo la huu Kristo wa kisasa wa Agano Jipya, sababu unaangalia ndani. Kwa hiyo hauangalie mpaka ushikwe mkono umeiba. Unaangalia wapi? Ndani. Je, unaamini neno? Na anayeangalia huko ndani ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa wewe unaposema ya kwamba nimetenda dhambi leo na Mungu anakuja leo, sasa hiyo itakuwa dhambi gani? Dhambi ya kutokuamini au dhambi ile ya kushika mkono? Hapo ndio kuna swali lingine. Na jambo la mwisho niwaongezee, hakuna dhambi itabaki bila kuhukumiwa. Kila dhambi itahukumiwa. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni nini? Hakuna dhambi itabaki bila kuhukumiwa. Na mbele za Mungu hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi mdogo, dhambi ni dhambi. Dhambi. Na hakuna dhambi kubwa, hakuna dhambi ndogo, dhambi ni dhambi. Ina maana hakuna kutokuamini neno kubwa au kutokuamini neno ndogo. Usipoamini neno la Mungu uko katika dhambi, ukubali, ukatae, uko katika dhambi. Kwa hiyo lazima kila Mkristo aamini neno lote. Hapana neno nusu. Mungu anaga Mkristo nusu. Hakuna Mkristo nusu. Mkristo lazima aamini neno lote, kuanza Mwanzo mpaka Ufunuo. Unaamini neno lote mpaka ile nukta. Unaamini. Ndugu mmoja alikuwa anasema ninaamini mpaka hichi kijarata cheusi. Ninaamini kila, yani pale kwenye ile Biblia ile lazima uamini kila neno. Kila neno. Hey. Uamini, yani uamini kila neno mpaka kile kijarata ukiamini. Hii sasa kujarata kunaandikwa nini? Wewe kiamini hivyo hivyo kunaandikwa Biblia. Kila kitu uamini. Na hapo sasa hautakuwa katika dhambi. Na kuamini kote lazima kuwe na msingi kwenye neno la Mungu. Haya. Nafikiri hilo swali nimemaliza. Na niongeze kitu kingine. Swala la kwenda mbinguni, sawa, ni siri ya Mungu. Swala la kwenda mbinguni ni siri ya nani? Ni siri ya Mungu. Hakuna mtu aliye na uwezo hapa duniani wa kusema wewe utaenda, wewe utabaki, wewe utaenda. No, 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 no. Wewe ishi neno tu, ishi Ukristo wako peke yako, songa mbele. Usije ukahukumu mtu eti yule atabaki yule. Sisi tunachokisema ni kwamba mfanya dhambi atabaki, tunaishia hapo. Lakini hatuwezi tukasema eti Wamethodiste wote watabaki, wewe utabaki, wewe utabaki, wewe utaenda mbinguni, wewe hapana. Ni siri ya Mungu. Niwape mfano. Mnajua ule mnyang'anyi msalabani? Eh? Si aliiba watu. Alitukana watu, akaiba. Mnapata vizuri hapo eh? Lakini siku ile ile msalabani Yesu akasema leo hii nitakuwa na wewe pepo. Mambo ya Mungu inapita akili za wanadamu. Sasa jiulize, alitengeneza wapi? Hakuna. Alienda omba msamaha kwa nani? Hakuna. Alirudisha vile vitu alivyoiba? Hakuna. Lakini Yesu akasema leo hii nitakuwa na wewe wapi? Mambo ya Mungu yanapita akili za wanadamu. Ndio maana tunasema hivi, wewe ishi Ukristo tu, lakini usihukumu wewe, usiseme eti huyu ataenda, huyu hataenda, huyu ataenda. Mbinguni sio kwa mjomba wako. Kwa Kibembe wanasema bokele shito ale ya ila ambochi. Ukristo ni kama mkia wa mbuzi. Mkia wa mbuzi wako unafyagia tu pale kwenye wenyewe huko. Mshakaona mkia wa mbuzi unafyagilia mbuzi yote. Mbuzi ikikaa chini utaona mkia wako unajifyagilia wenyewe. Basi pale kwenye mkia unakaa. Hata mbuzi yote ikae kwenye uchafu, lakini mkia wa mbuzi utafyagia tu pale kwenye unakaa. Basi. Kwa hiyo Ukristo ni kama mkia wa mbuzi. Jifyagilie wewe mwenyewe. Mambo ya watu wengine achana nayo. Jifyagilie wewe. Usiwe haraka kusema huyu ataenda, huyu hataenda, huyu atanyakuliwa, huyu hatanyakuliwa. Mbinguni sio kwa mjomba wako. Hakuna ambaye ataenda mbinguni kwa sababu ya nguvu zake yeye. Mbinguni tunaenda ni kwa neema ya nani? Ya Mungu. Kwanza ukijipiga kifuani unasema ya kwamba mimi nitaenda kwa sababu mimi ni mtakatifu.
Maana yake vile umeshaanguka tena. Mnaelewa vizuri watoto wangu? Haya ni maneno ya watu waliokomaa kiroho. Mtoto mchanga hawezi kuongea haya. Usirogwe kamwe kujipiga kifuani. Ngana kokende na lola. Mimi nitaenda kwa nguvu. Yaani maisha yote haya ya utakatifu ninaisha alafu nikose kwenda. Nitaenda. Eh bwana. Pay attention. Mbinguni tunaenda kwa neema. Kwa neema. Mbinguni tunaenda kwa neema. Kwa neema. Yaani ni kitu ambacho tulikuwa tustahili. Mungu anatupa kwa neema. Hatuendi kwa sababu eti tunaishi sana utakatifu, hatuendi kwa sababu tunaomba sana, hatuendi kwa sababu tunasoma Biblia sana, hatuendi kwa sababu tunavaa nguo ndefu, hatuendi kwa sababu hatuweki vipodozi, hatuendi kwa sababu hizo. Tunaenda kwa neema. Kwa neema. Basi neema ya Mungu yatosha. Tunaendelea kujililia hapo, Mungu aturemie, neema yake iwe juu yetu, tupate na sisi kibali cha kuingia mbinguni. Na wote ambao wameingia mbinguni wameingia kwa neema. Kwa neema. Na neema ni nini? Ni kuishi neno la Mungu, neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu hatakagi mtu ajipige kifua. Mungu anataka daima mtu anyenyekee na amwachie yeye Mungu nafasi. Tutaenda kwa neema, kwa neema. Ndio maana hapana kudharau mtu awaye yote, ijalishi dhambi zake. Christina, hapana kusinzia. Unasikia vizuri eh? Ijalishi makosa yake, ijalishi dhambi zake, hapana kudharau mtu. Mheshimu, mpende. Ukisikia kitu cha kumuonya, muonye kulingana na neno, msaidie kulingana na maandiko, lakini moyoni mwako umpende, sababu na wewe jana ulikuwa kama huyo mtu. Kuna mtu alizaliwa Mkristo hapa? Kuna mtu alizaliwa ana kila kitu? Aha. Kwa hiyo na wewe jana ulikuwa kwenye matope, yule leo bado yuko kwenye matope. Mpende, mheshimu, msaidie kwa upendo. Ukiwa na huo upendo wa kiungu ndani yako, utakuwa na uwezo hata wa kusaidia watu mamia na maelfu. Na muweke hili akilini mwenu ya kwamba mbinguni tunaenda kwa neema. Hatuendi mbinguni kwa nguvu zetu. Hatuendi mbinguni sababu tunapambana sana. Hapana. Hakuna mtu anaweza kupambana sana. Nani ataweza kupambana sana? Nani? Nani yuko na nguvu za kupambana na shetani? Hakuna. Ni mpaka Mungu tena akuneemie, akupe tena kaneema kake, ndio upambane na nani? Na shetani. Lakini sisi wanadamu, sisi kama sisi, hatuna nguvu za kupambana na nani? Na shetani. Kwa hiyo tuko jinsi tulivyo kwa neema ya Mungu, na tunaamini katika hiyo neema, na hiyo neema imetupa kibali cha kupata nafasi mbele za nani? Mbele za Mungu. Nafikiri nimemaliza swali la Biadu. Namaliza swali la Biadu na kusema ya kwamba mbinguni tunaenda kwa neema, kwa neema. Unaweza ukaone mtu leo ni mtenda dhambi sana, kumbe kesho atakuwa mtumishi wa Mungu na anaenda mbinguni. We never know. Nani angeamini kama Paulo angekuja kuwa Mkristo? Aliitwa nani zamani? Saul.
Sawa.
Na alikuwa anaua watu, tena sio watu, alikuwa anaua Wakristo. Kumbe ijalishi mauaji yote yale, Mungu anaona mtumishi wake ndani yake. Mambo ya Mungu watoto inapita akili za wanadamu. Mambo ya Mungu inapita akili za wanadamu. Ndio maana usiwe Mkristo wa macho kwa watu wengine, utashindwa baadaye. Usiwe Mkristo macho yako yote kukodolea, ule ameanguka. Wewe ndugu umedanganya. Wewe umeanguka. Uwe Mkristo kwanza wewe mwenyewe. Ndio maana Yesu alisema ya kwamba usioni kibanzi chenye kuwa ndani ya jicho la mwenzako, kumbe wewe mjicho lako muko boriti. Yaani unaona kamuti kanaingia mjicho, kumbe wewe ndani ya jicho lako mnaingia lugogo unapata hapa, ndio unaingia hapa hivi. Kigogo chapata hapa ndio kinaingia mjicho lako. Na wewe uko unaona kamuti kadogo mjicho la mwenzako, sema ona uliko na kamuti mjicho, na wewe kumbe mjicho yako muko kigogo. Wewe hauoni kigogo mjicho yako, unaona kamuti kadogo mjicho ya mtu mwingine. Hivyo ndivyo Wakristo wengi walivyo. Wachungaji wengi wako hivyo. Wako haraka kuona makosa ya wengine, lakini yeye anashindwa kujua kuona gogo lililo ndani ya jicho lake. Gogo. Awete koko. Ile nsiso. Tamo mwana yose koko ile ama moni atichichi ile nsiso lana. Huu Ukristo wa kufuatiliana. Huu Ukristo wa kuona makosa ya wengine usione makosa yako. Mwisho wako unapeleka mtu pabaya. Kwa hiyo anza kwanza wewe kujiona wewe. Baadaye sasa ona wengine.
Wengine. Na ukiona mtu yeye anapatapata tu mafunuo kwa ajili ya wengine, ya apate mafunuo ya kumuonya yeye, huyu mtu hana mafunuo mazuri. Yaani yeye akipata sauti kuonya wengine, akipata mafunuo kuonya, na yeye mwenyewe yuko katika makosa. Mara nyingi anafunuliwa na shetani. Lakini kama kweli mtu anafunuliwa na Mungu, mara nyingi atakuwa kwanza anamuonya yeye, wewe umefanya hiki, wewe umefanya hiki, wewe umefanya hiki, ili kwamba Mungu afike hatua kwanza kumfunulia kuhusu wengine, kwanza atamtakasa yeye. Kwa hiyo kinini nataka niwape picha hapa? Nataka niwape picha, ishi Ukristo wako wewe mwenyewe. Usiwe haraka kuona mabaya ya wengine, usiwe haraka kuona kibanzi cha wengine. Ona kwanza gogo ulilo nalo. Una gogo wewe, wewe una gogo. Hujaona gogo, unaanza ona kibanzi cha wengine. Na wewe jicho lako liko na nini? Na gogo, mwite gogo, koko. Yaani sijui kama nyinyi mko unaelewa vizuri haya maneno. Leta kwanza hiyo mtu kale, ile mtu alikuwa anapiga ngoma. Inabidi haya mambo muielewe vizuri. Okay. Unaona wewe ndani ya jicho la mwenzako, eh? Ifo muelewe. Ndani ya jicho la mwenzako muko kamuti saa kako mujicho la mwenzako. Wewe ndani ya jicho lako muko gogo yapata hapa. Njoo iliingia mujicho yako. Sasa wewe unashindwa kuona gogo mujicho lako, unaona ka hivi mujicho la mwenzako. Na wale na ekoko. Hiyo nyatana kigogo ndio unatembea tembea nacho mujicho lako. Ndio mfano ambao Yesu alisema. Kwa hiyo huu mfano wa Yesu unataka kutuambia kwamba tusiwe Wakristo wa kuona kibanzi haraka ndani ya jicho la mwingine. Tuwe kwanza Wakristo wa kuona gogo ndani ya macho yetu. Kwanza ukiishi hivyo utaheshimia wa watu wote. Sina wakataza hapana kucheka mtu. Watu wa vyumba vya maombi hawa wanapita pita hapa na kanzu zao, utabakia, utabakia, sitabakia. Hapana kuwacheka. Waheshimu, wapende. Na waheshimu kama watumishi wa Mungu. Hapana kucheka mtu. Wa Methodist waheshimu, wapende. Waheshimu kama watumishi wa Mungu. Wa Presbiteria waheshimu, wapende. Waheshimu kama watumishi wa Mungu. Madhehebu haya mengine yote mnaona yanatuzunguka hapa, waheshimu, wapende. Waheshimu kama watoto wa Mungu wanaoabudu Mungu na uwapende. Ijalishi makosa yao, lakini waheshimu. Huo ndio Ukristo. Unaelewa vizuri eh? Hata Wakatolika waheshimu, wapende. Huo ndio Ukristo. Usiwe haraka tu, ona Wakatolika waabudu sanamu, wanaabudu Bikira Maria, ndiyo, lakini kwanza waheshimu, wapende. Ukiwa hivyo hapo utakuwa umeokoka. Mimi hivi nikialikwa hata kwenye madhehebu ninaenda kuhubiri, na ninaenda kuhubiri na niko na assurance kwamba nahubiri mbele ya Wakristo. I preach. Na wala si wadharau. Si wadharau. Unapata vizuri hapo? Usidharau mtu kwa sababu haamini kama wewe. Never ever do that. Penda watu wote, heshimu watu wote. Kila watu wana madhaifu yao. Hata na sisi pia tuna madhaifu yetu. Mnafikiri sisi ndio tuko perfect kabisa, hatuna madhaifu? Hapana, tuna madhaifu pia. Sawa? Kwa nini ninawaeleza haya? Ninawaeleza haya ili ndani yenu kujengwe upendo wa kiungu. Mungu akae ndani yenu. Muwe na upendo. Ngazi ya mwisho ya Ukristo ni upendo. Ni upendo. Hakuna kilicho juu ya upendo tena. Upendo ndo Roho Mtakatifu. Upendo ndo Mungu mwenyewe. Yaani upendo wa Mungu ukikaa ndani yako, là vous devenez un vrai chrétien. Na upendo wa Mungu unapenda, hauteti. Upendo wa Mungu hauhesabie haki, haujihesabie haki. Upendo, si mnajua Wakorinto wa kwanza 13. Donc respectez tout le monde. Sawa? Hata ile lenyewe limepitika leo hapa, watu kutembea uchi barabarani. Hapana kuliongea. Mkae sababu hatujawahi kuona watu wanapita uchi barabarani hivi. Ni mara ya kwanza tangu dunia iwe dunia hapa kwetu Baraka. Ni kituko cha ajabu ambacho kimeonekana leo. Watu wazima wenye akili zao timamu wanavua nguo zote, wanatembea uchi barabarani na wanavaa bendera ya Kongo. Sijui nasikia eti kama waliambiliwa na mababu watembee uchi. Nimesikia watu wengine wanasema ya kwamba mababu walipanda wakawaambia kwa kushinda M23 watu watembee uchi barabarani.
Ndio mkaona wale watu wanatembea uchi wa mnyama barabarani, wanashangiliwa na watoto, dunia mzima inawashangilia, watu wanachukua mapicha na simu za mkononi, na watu wanatembea uchi barabarani. Walikuwa na nini mkononi? Nasikia kwamba walikuwa na vitu walikuwa wanafanya fanya hivyo, wanatupatupia maji hivi, wakifika kwenye njia panda wanafanya fanya vitu pale, wanatupia na wanavaa bendera ya Kongo kichwani. Kumbe mmoja eti ni binti mmoja anakaa hapa karibu yetu hapa, wanatembea uchi. Hayo ndio mambo ya mwisho wa dunia. Kaini ki? Lakini wale watu muwapende. Inapaswa kujua kutofautisha dhambi na mfanya dhambi. Neno la Mungu linatuambia tupende mfanya dhambi, lakini tuchukie dhambi. Tupende mfanya dhambi, lakini tuchukie nini? Dhambi. Hapana kuchukia dhambi na mfanya dhambi. Hautaweza kuhubiri. Penda mfanya dhambi, chukia dhambi. Haya.